Kuanzia kushughulika na mitandao hadi kulinda masuala yako ya siri. Asubuhi hii, wanafunzi hawa wa Guinea wanafundishwa kuhusu manufaa ya intaneti na mitandao ya kijamii na pia hatari zilizopo.
Il y a des inconvénients là-dessus. Par exemple, aussi, tu postes des photos,
Zipo athari. Kwa mfano, ukifuta picha kwenye mtandao, kuna uwezekano wa kuipata tena, na siku moja baadaye tukiwa na kazi nzuri, baadhi ya picha hizo zinaweza kutuharibia sifa.
même si tu supprimes, ça ne se supprime pas. Si par exemple, nous voulons être cadre, un jour, à travers ces photos, on ne peut plus l'être.
Kozi hii fupi bila malipo kuhusu intaneti inatolewa na Sally Bilaly Sow. Msomi huyu wa sayansi ya kompyuta huzuru shule na kuwapa wanafunzi elimu hiyo.
Le numérique a changé ma vie dès lors que je puis le prendre du bon côté.
Wanablogu wana sifa mbaya Guinea.
Prendre du bon côté, c'est quoi? C'est de comprendre qu'on peut avancer avec le numérique.
Watu wengine hufikiri tunataka kuharibia nchi jina kwa kueneza sifa mbaya, lakini si kweli.
C'est de comprendre qu'on peut se former avec le numérique. J'étais étudiant et j'ai eu mon premier emploi
Nilikulia hapa, nilisomea hapa na ninataka kuishi hapa, kuanzisha miradi ya kijamii ili kuisaidia nchi yangu.
qu'on peut faire beaucoup de choses, qu'on peut avancer.
Sally sasa anapata riziki kutokana na kazi yake kama mtengeneza programu za kompyuta. Yeye pia ni mwanablogu. Anaangazia masuala ambayo vyombo vya habari havithubutu kuyaangazia. Nchini Guinea, vyombo vya habari huwekwa kwenye darubini kila mara. Mkuu wa mamlaka inayosimamia sekta ya mawasiliano ni aliyekuwa mkuu wa kampeni za Rais Alpha Conde. Kwenye blogu yake Villageois 2.0, Sally anajaribu kumulika kwa mfano wapi fedha za umma hutumika. Pia anataka kujenga jukwaa ambapo vijana wa Guinea wanaweza kubadilishana mawazo. Marafiki zake hutoka kundi la wanablogu liitwalo Ablogui.
Au début, j'étais un peu sceptique.
Wanamuunga mkono kila haja inapotokea.
Je me disais, c'est une idée folle, ça ne peut pas marcher.
Awali nilikuwa na tashwishi, niliiona kuwa fikra ya ajabu, lakini baadaye niliipenda.
Mais le concept en tant que tel m'a plu. Lui, il avait sa vision de Villageois 2.0.
Alikuwa na wazo kama la Villageois 2.0, nami nilikuwa na langu, wengine vile vile.
Moi, j'avais la mienne, les autres aussi. Donc, c'était un peu compliqué pour nous de nous entendre, mais on veut tous apporter quelque chose de nouveau.
Ilikuwa vigumu kwetu hadi tulifahamiana. Sote tulitaka kuleta mabadiliko.
On veut tous aider nos jeunes frères et autres.
Tunataka kusaidia vijana wadogo, ndio sababu nilijiingiza.
Donc, je me suis engagée dedans.
Wagini wanataka mabadiliko na uhuru wa habari. Mnamo mwisho wa mwaka 2017, wanablogu na waandishi wa habari waliandamana mjini Conakry. Ni kawaida kwa serikali kuzima matangazo, ila kwa hili kituo kizima cha redio kilipigwa marufuku kutangaza. Sally anachukua picha za maandamano kutumia kamera yake. Awali aliwahi kushikwa mjini kwao kwa kupiga picha wakati wa maandamano. Wakati huo alilaumiwa kwa kuangazia nchi yake vibaya.
Il y a aussi des difficultés au niveau de la perception du blogueur au pays.
Wanablogu wana sifa mbaya Guinea.
Quand vous êtes blogueur, vous ne parlez que des choses néfastes sur le pays, alors que ce n'est pas le cas.
Watu wengine hufikiri tunataka kuharibia nchi jina kwa kueneza sifa mbaya, lakini si kweli. Nilikulia hapa, nilisomea hapa na ninataka kuishi hapa, kuanzisha miradi ya kijamii ili kuisaidia nchi yangu.
J'ai étudié ici, j'ai grandi ici, je compte y rester pour mener des actions citoyennes, pour aider ma nation, pour aider mon pays.
Sally anasema haitasaidia ikiwa kila mmoja atahamia nchi nyingine. Anaamini kuwa mabadiliko ya nchi yatawezeshwa tu na Wagini wenyewe.